Are sustainable.
Na zaidi ya madaktari 200 kutoka kaunti ya Nakuru wametoa ilani ya siku 21 ya kufanya mgomo wakitaja mazingira mabaya kazini. Akizungumza jijini Nakuru, katibu mkuu wa muungano wa madaktari KMPDU Davji Atellah amesema kuwa madaktari wa kaunti hiyo wanapata malipo duni pamoja na kushushwa ngazi na serikali ya kaunti. Atellah amesema kuwa wataanza mgomo wao tarehe 23 mwezi huu iwapo serikali ya kaunti ya Nakuru haitafanya mazungumzo nao kupata suluhu.
It's a strike notice that the doctors will leave work on 23rd if the issues are not addressed. That is, all the doctors in Nakuru County who have been put in the derogative contracts. The doctors whose salaries have been reduced will go on strike. The doctors, the consultants will all go on strike. The pharmacists, the dentists will all go on strike. And this also comes at a point when these doctors are overworked. And therefore, we are also demanding for employment of more doctors so that the people of Nakuru can access services. We are also stressing that the doctors in this Nakuru County are not just there to supervise deaths and to give death certificates. They're there to offer services. And therefore, they're demanding for reagents in the hospitals. They're demanding for equipment. They're demanding to be supported. And this notice will be given to county on Monday with a date of today.
Elimu ya dijitali, yaani digital literacy, imetajwa kuwa nguzo muhimu katika ufanisi wa mtaala wa CBC na sasa shule nyingi zimo mbioni kuhamia mfumo huo wa kufunza. Baadhi ya shule zimeanza kwa kuwahusisha wazazi kabla ya walimu, nao nyingine wakiweza zaidi kwenye utaratibu mzima wa kuwafunza walimu kuhusu teknolojia ya kuendesha mafunzo kidijitali. Yote hayo kwa kusudi la kuwaandaa wanafunzi kwa ajili ya hitimu za kiteknolojia zinazohitajika katika karne ya 21.
Miezi kadhaa shule ya Golden Elite katika kaunti ya Kisumu imekuwa ikiendesha mpango wa kuhamisha mbinu za kufunza kutoka zile za kawaida hadi zile za kidijitali. Msukumo unaotokana na hali kwamba elimu ya dijitali na ile ya teknolojia ya habari na mawasiliano yaani ICT ni nguzo muhimu katika utekelezaji na ufanisi wa CBC. Kabla ya kuwatia walimu chini ya mpango thabiti wa kufunzwa kuhusu matumizi ya teknolojia ya mawasiliano yaani ICT katika kutekeleza elimu ya dijitali, wazazi walihusishwa kwanza. Meneja wa shule Joan Ochome anasema lengo ni kufanya matumizi ya teknolojia kwa kitovu cha kufunza, hali itakayowapunguzia wanafunzi mzigo wa kubeba vitabu.
Last time we had talked to our parents, and our parents were informed of the digital migration. And so this term we are going to have a pilot where our learners are going to use both digital and physical materials for learning. And we hope in future we are going to migrate to digital learning.
Although I'm one of the teachers, but today I'm a student learning on how we can move or how we can migrate from the way we used to do things in our classes to a more modernized way, and that is the digital. We've learned more concerning the coding.
I like with this is that it reduces the luggage for the books that can be carried by the pupils. And again, the parents can be easily monitor what their pupils are doing. The teachers can monitor what the pupils are doing. But to add on this, they told us that this one does not monopolize the type of learning or the kind of learning that we have. Like the practical aspect of it can be done in the real world.
Kujumuishwa kwa ICT katika kufunza kumetajwa kuwa hatua muhimu zaidi ya kuandaa wanafunzi kwa ajili ya kukuza stadi na hitimu za karne ya 21.
Today we look at our government, we look at the cabinet meetings, and nobody is writing. So if our cabinet secretaries are able to conduct a whole meeting without paper, what about us? We want to develop children who will fit in our society, who will fit in the global space. And that's why as Golden Elite School, we are taking digital literacy very seriously.
Matumizi ya ICT katika kufunza yametajwa kuwa njia mwafaka ya kufanikisha elimu kwa wote na kuwafanya wanafunzi kufurahia masomo. Utafiti zaidi umeonyesha kwamba walimu wanapofunza kwa kutumia teknolojia huwafanya wanafunzi kuelewa na kung'amua wanayofunzwa. Shadrack Miti, KTN News.
Shukran sana Shadrack Miti. Na mali ya maelfu ya pesa imeunguzwa jivu huku